Shule mbalimbali katika kaunti hiyo.
Wakizungumza kwenye hafla iliyowaleta kwa pamoja watoto, wazazi, walimu na wadau mbalimbali wanaopigania haki za mtoto Mwafrika, wadau hao wamesisitiza haja ya kukuzwa kwa vipaji vya watoto wanapokuwa wenye umri mchanga.
We focus more on talent nurture, and we have a day on Saturday when the school is still ongoing. We have children at the centers, in the churches, where we focus on nurturing their talents. Those who are good in sports, we give them the opportunity. We bring teachers, coaches, we are able to guide them and mentor them, and even show them of people who have done well in those fields.
Nasema asante kwa mradi kwa kunileta hapa mbali. Mimi niko na talent ya kucheza na mradi inanisupport. Nacheza kwa mradi, naenda mradi zingine.
Nashukuru hao walimu ndio wamenisaidia sana. Hata mimi naongozanga hao kuimba. Nawashukuru hao. Ningependa kuwa mwimbaji mzuri kwa dunia yote.
Ukosefu wa sera kabambe za kutoa mwongozo wa kukuzwa kwa talanta za watoto wanapokuwa wenye umri mchanga kumetajwa kuwa changamoto inayolemaza ukuzaji talanta ya watoto.
We partner with schools. And how do we partner with schools? Our programs are, we do our programs on holidays and on Saturdays when the schools are not operating. And even sometimes we liaise with the nearby schools so that even children who are in boarding schools can come to the center and benefit. How do they benefit? We have bakeries in our centers. We have pitches. We have basketball pitch. We have skating.
Shuleni huwa tunasaidia watoto kunurture zile skills na talents ambayo wamepata kutoka kwa mradi. Skills kama kucheza, tuna make sure wakikuja huko shule wasisahau hizo skills, sisi tunawaendeleza. Pia tunashukuru mradi sana kwa sababu huwa wanaweka watoto vizuri, so wakikuja shule wanaweza concentrate vizuri na tunaendelea vizuri na masomo.
Kadhalika, wazazi wametakiwa kuwa mstari wa mbele kupiga jeki mchakato mzima wa makuzi ya vipaji vya watoto.
Mimi nataka kuambia wazazi waangalie nature ya watoto wao, wa identify wakiwa wadogo, so that kama mtoto yuko vizuri kwa shule aangalie ni nini ndio hiyo mtoto anataka kufanya. Na saizi juu tuko na CBC inatusaidia ku identify hiyo need, hiyo talent, then we nurture them.
I want to encourage each and every parent and even the schools to diversify. As much as we are focusing on education, let's also focus on talents, because talent is paying.
Shinikizo hizi za shirika la Compassion zinazidi wakati ambapo taifa limekumbatia mchakato mzima wa mtaala mpya wa CBC unaotoa mazingira thabiti ya kulinda na kukuza talanta ya watoto wanapokuwa wenye umri mchanga. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Shughuli za